Kwenye hii barabara ya Morogoro kwenda Dodoma imetokea ajali ya gari ambayo ajali ya magari mawili yamegongana na kusababisha kutokea kwa moto mkubwa. Ilikuwa ni majira ya saa 11 za alfajiri kwenye eneo lile la Makunganya. Gari lenye namba za usajili JA 4417 aina ya MAN. Gari ambayo ilibeba kontena kubwa ambalo ndani yake kulikuwa na mikaa. Gari hii ilikuwa ikitokea upande wa Dodoma kuelekea Morogoro. Ilipofika eneo la Makunganya ikagongana na gari lenye namba za usajili T 661 DKS. Hii ni aina ya Ashok Leyland. Hii gari ya Ashok Leyland ni gari ambayo inabeba mtambo wa kuchimba visima vya maji. Baada ya magari hayo kugongana, ulitokea moto mkubwa ambao umeteketeza magari yote mawili, na mpaka sasa hivi kwenye eneo hili la tukio tumeweza kubaini kwamba watu wawili wamepoteza maisha, lakini ambaye ameweza kuonekana kwamba alikuwa ni dereva mpaka sasa hivi ni yule dereva alikuwa akiendesha gari aina ya Ashok ambaye ameungua na mwili wake kuteketea kabisa. Hospitalini kule wamepelekwa majeruhi wawili, lakini mmoja wapo hali yake ni mbaya. Chanzo cha ajali hii bado hakijajulikana. Tunaendelea kufanya uchunguzi. Tuliwahi mapema kwenye eneo hili la tukio, lakini kazi kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa magari haya ambayo yaliwaka moto na kuziba barabara ili watumiaji wengine wa barabara waweze kuendelea na safari. Zoezi hilo limekamilika sasa hivi na barabara imeshafunguliwa. Sasa hivi inaanza kutumika kama kawaida. Huu moto ambao kidogo unaendelea kuwaka hapa, wenzetu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji wanakuja na maji kwa ajili ya kumalizia moto unaowaka kwenye matairi. Kwa hiyo sasa hivi njia inaendelea kutumika kama kawaida. Uchunguzi kuhusiana na tukio hili unaendelea, hasa kubaini chanzo cha hiyo ajali.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1. Bye bye.